Wako mbona simuelewi?
Mapenzi yanaumiza, yanauma kumtima, yanauma hata ingekuwa mimi.
Mbona sielewi kwenye kijiji hichi naona kimya, kila mtu amejifungia ndani, hakuna kiumbe chochote kinachokatiza mtaani. Kuna tatizo gani?
Hayakuhusu.
Hayakuhusu zaidi ya Sister P, nakuja zaidi ya RP, niite Mwanza, Mwanza. Amezaliwa mnamo tarehe 5, ana urefu wa inchi 6 na dini yake ni Hindu.
Mera naam Tania Gushan. Eh baba. Ladu. Hey, zindagi meri gaunga nahi hai.
Wewe dokta.
Wewe dokta. Dokta huyu hapa mwenzenu sasa hivi.
Tunajipima madokta. Kwa ukiamka asubuhi mtu anakupiga bastola ya tumbo. Baadaye unaenda kujitibia mwenyewe.
Wewe, Saibogi.
Saibogi! Sio Saibogi.
Yeye alikuwa sio kunifanyia hivyo mimi.
Wewe vipi unalazimishaje? Sasa mimi sikutaki.
Usiniambie.
80% ya wanaume wa hapa kwetu ni ngumu sana kuishi na mwanamke ambaye anapiga picha za utupu alafu tena anaziposti mtandaoni.
Kwani amenipendea kuposti picha? Yale ni maamuzi yangu mimi. Tena ngoja niposti picha sasa hivi.
Wewe ulisema mara ya mwisho kuposti uchafu wako ni siku ya 5 nyuma. Na hii ni nini?
Kuna wanawake warembo ni wazuri mamodo kuliko wewe Grace, lakini hawafanyi vitu ambavyo wewe unafanya. Hakuna mtu wowote anapenda kukuona wewe unaposti picha za uchi mitandaoni.
Hemu achana basi na yule binti.
Nampa muda. Na imani atabadilika.
Tanzania nzima kuna mtu asiyemjua huyu binti kwa kupiga picha za uchi na kuposti kwenye mtandao.
Lakini tatizo moyo. Unajua moyo wangu mimi umetokea kumpenda sana Grace. Natamani sana kumbadilisha na ndio maana na imani ipo siku moja atabadilika.
Na kama asipobadilika je?
Lakini mimi ndo mtu mwenye maamuzi ya kuchagua yupi niwe naye na yupi nisiwe naye.
Katika mambo mawili chagua moja. Uendelee kuishi naye au mimi niondoke.
Utaendelea kuwa naye.
Hivi wewe bado upo karne ya ngapi? Upo karne gani Lami? Yaani wewe bado una yale mambo ya kupenda mpaka sasa hivi? Huo ni utoto bwana.
Unajua nini? Mimi ni mwanamke. Asante.
Hivi unaona mimi mpumbavu eh?
Kiukweli mimi sijui chochote.
Hilo sio tatizo. Unajua tatizo ni kwamba simu yake haipatikani. Najaribu kumpigia kila wakati lakini simu yake haipatikani. Angepokea simu ningejua iko wapi, nisingepata tabu.
Sasa unafanyaje?
Show inaanza sasa.
Ondoka nyumbani. Ondoka nyumbani. Ondoka nyumbani.
Umezoea kupiga mama.
Ah!
Nitakufanya kitu kibaya.
Kashindwa kunifuna mamangu mzazi na babangu mzazi utaweza wewe.
Akuoe akuweke ndani.
Utaishia hivyo hivyo. Umeona wanaume wenzako wale?
Pesa tena? Pesa hapa ni mali pake.
Mtu na pesa zake.
Buku. Sasa kuna viungo vya mwili ndio vinaumia zaidi.
Wewe naliamsha masela naliamsha. Wewe naliamsha waoni naliamsha.
We naliamsha, naliamsha, naliamsha.
Haachi wala hapunguzi. Na Mariamu ndo wa mwisho, maana hatoa kumwachia ana na hajaanza kusema tamrithisha mwanae. Upo nyonyo?
Kote sipo. Nauli.
Sina hela, nimekwambia kwa vipi tukamalizana.
Ninja. Ninja Association. Association.
Akija ninja hapa, akija ninja hapa, mwambie mwana wane kafa.
Wewe.
Huyo ninja ametoka kwenye video au?
Semaje? Ukiniongopea shingo yako hiyo.
Ana roho mbaya sana. Anapiga mswaki na panga.
Sikiliza wewe boya, huyu mende wako ninaye mimi.
Angalia wewe, nitakuja kutoa roho ya binadamu pasipokuwa na sababu za msingi.
Hapa unaongea na serikali, chombo cha dola. Yaani je, mnachekesha kweli.
Kifo kitakuwa kibaya sana.
Umeona?
Amvunje tu miguu.
Nataka nijiweke pembeni, pembeni, pembeni.
Sasa wewe ndo serikali, tukashirikiane tumkamate yule mwanamke. Tatizo liko wapi sasa?
Siingilike si ya mtu. Wamekuja tu simwe. Ndipo mwenyekiti wa kijiji alipoamua kuingia ndani na kufunga mlango.
Nishai kumfumania Sam na Isabela mkeo.
Sio sikia, yule ni demu wa mchezo wako na tunafanya yote maisha. Wewe unaamua kumsaliti sasa.
Ulichokiona leo siri yako wewe.
Nikija kusikia. Mimi sidili nafanya mwingine na dili.
Isabela amekufa.
Steve!
CHITE UKAE.
Vipi mzee Moja?
Safi tu mama.
Natoka kidogo, pengine nitachelewa kurudi.
Sawa mama, hakuna wasiwasi.
Odi babu.
Karibu mama.
Asante.
Karibu. Umefika wakati mwafaka.
Kwa nini babu?
Kwani bebe uko wapi? Nimekwambia ufike usiku wa manane kabla mbalamwezi haijazama miunguni.
Ah, kwani nimepatia babu eh?
Umepatia tena mbarambara.
Ah, nashukuru. Maana nilikuwa na wasiwasi kweli.
Pole sana mama. Toa hofu, kila kitu kitakwenda ndawa.
Alafu babu,
Andafu nini? Undisa tu wala usiongope.
wakati nasubiria muda kuja huku ufike, nikapitwa na usingizi. Basi nikaota kuna watu wamenibeba yaani kuna watu wamenibeba wanataka kunizika. Alafu
Kolokotanta mantetele. Nimeliona hilo tukio, ni ndoto tu, wala usiofu.
Ah, kumbe ni ndoto babu.
Ni ndoto tu mama. Mimi ndio Kingwasi mwana wa Kingwasile, ni mchawi niliyeshindikana. Swala lako ni ndogo sana kwa Kingwasi, ni sawa na kutafuna ngalanga.
Kwa hiyo babu, nitafanikiwa?
Kwa nini usifanikiwe? Kazi iliyobaki ni ndogo sana, unatakiwa ungoge dawa usiku juu ya kaburi. Chukua kingoda ukalie. Moloko tatu mayo. Kilemana mati ayo. Kilemana mati ayo. Kilemana mati ayo. Kilemana mati ayo. Malakitayo kitayo nati ayo. Nati ayo. Ayo. Ayo ayo kasamiya lo kasire. Koloko ayo. Ayo. Koloko ayo. Koloko ayo. Koloko ayo.
Nikachunga tutuwe sawa nikachunga kidokile nikachunga kile kile sawa nikachunga chungukile ala nikagile sawa nikachunga kile sawa nikachunga kile nikachunga kile kile nikachunga chungukile sawa nikachunga chungukile ela yumukile sawa nikachunga chungukile nikachunga chungukile sawa nikachunga chungukile nikachunga chungukile sawa nikachunga chungukile nikachunga chungukile sawa nikachunga chungukile nikachunga dawa nikachunga chungukile nikachunga chungukile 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 dawa nikachunga chungukile.
Ayo. Aya. Aya. Kolokotanta mantetele. Mama, sasa unaweza ukasimama. Hai. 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 Weka hicho chongo cha kichwani hapo. Hai, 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 hai. Hai, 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 hai. Kolokotanta mantetele.
Ginile wewe, ginile kilinge changu mama, ginile mama, ginile nataka mulugega, ginile wewe, ginile kilinge changu, ginile mama, ginile nataka mulugega, ginile wewe, ginile kilinge changu, ginile mama, ginile nataka mulugega we, ginile mama, ginile kilinge changu we, ginile mama, ginile nataka mulugega, ginile mama, ginile kilinge changu we, ginile mama, ginile nataka mulugega.
Hai, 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 ayo, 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 ai. Kurukutanta mantetele.
Sasa nuia chochote unachokitaka, halafu vunja chungu juu ya kaburi.
Mimi Lolita, naomba enyi mliolala hapa, tatizo langu liishe. Kila mwanamume ninayempata kabla sijafunga naye ndoa huwa anaaga dunia. Naomba huyu niliye naye asife kama hao waliotangulia.
Ndata unaweta ungambonambo.
Vipi babu, nimekosea?
Kulukutanta mantetere, hujakosea mama, umefanya vizuri, tena vizuri sana. Sasa tatizo lako litakuwa limekwisha, limekwisha kabisa.
Oh, thank you God. Asante babu.
Niko peke yangu go, nalia ukiwa go, niko peke yangu we, nalia ukiwa go, niko peke yangu we,
Nalia ukiwa ngo,
niko peke yangu we,
nalia ukiwa ngo,
niko peke yangu mama.
nalia ukiwa. Ondoa hofu mama, mchumba wako Andata hatokufa kama hao waliotangulia, na kuahidi hilo mama.
Sawa babu, asante sana. Kama Mungu akinijalia nikifunga naye ndoa, basi nitakuletea zawadi nzuri sana.
Kulukutanta mantetele mama, hapa hatuangalii mambo ya Mungu, hapa tunaangalia mambo ya kufuru. Kufuru tuliyoifanya ni kubwa mama. Suala lako ni ndogo, ni ndogo sana kwa Kingwasi. Ukiona jambo limeshindikana kwa Kingwasi, basi ukenda kwenye vilinge vingine utapoteza pesa zako.
Nakuamini babu.
Nenda salama na ukaolewe salama na huyo mchumba wako, hando kufa.
Asante babu.
Haya, nenda salama mama.
Amina.
Pita kama leo tumeoana.
Kwa nini usiamini mpenzi?
Nakupenda. Naomba unipige busu.
Sky's the limit, but I ain't done jumping. Money is fast, but I ain't done running. Picture me dropping some wax. Picture me rolling under pressure. Picture
Halo? Nani mwenzangu?
Peter naongea.
Ah, dia. Mambo vipi?
Safi kabisa. Mbona hujawasha simu yako kiganjani mpaka saa hizi?
Hapana, nimechelewa kuamka.
Okay, nilitaka kukujulisha kuwa mchana nitakuja ofisini kwako.
Okay. Sasa na kuhusu zile kadi za harusi.
Aha, nilishasahau jana wale jamaa walinipigia simu kuwa zipo tayari.
Aha, basi mchana utakaponipitia itabidi tuzifuatilie tujue kama ziko tayari.
Okay, see you.
Okay, see you too. Bye. Mwah. Oh, my ndoa ina.
Bonta! Bonta! Mbona hali inabadilika? Hata mimi sijui boss, labda mvua inataka kunyesha. Okay, ngoja nisubiri kidogo mvua ipite.
Mzee Mudi. Mzee Mudi.
Yes boss.
Shikamoo.
Marhaba.
Mzee, leo nina furaha kupita kiasi.
Kwa nini mama?
Siku si nyingi utajua kwa nini nimefurahi. Ila kuanzia sasa nitakuongeza mshahara.
Asante mama, Mungu akujalie.
Sema unataka nikuongeze shilingi ngapi? Sema tu mzee, usiogope. Unataka nikuongeze shilingi ngapi?
Yoyote ile mama, ili mradi umeniongeza mshahara nitafurahi.
Aha, basi mimi nitakuongeza shilingi 150,000 toka katika mshahara wako wa zamani.
Ha, Lolita mama, siamini.
Amini mzee.
Asante mama, asante Lolita. Ingalau sasa nitamudu kusomesha watoto wangu.
Kwani una watoto wangapi mzee?
Na watoto 6, watatu bado ndio wananisumbua, bado wanasoma.
Aha. Usijali, niandikie gharama zao zote za shule, halafu mimi nitakusaidia kulipa. Sawa?
Sawa mama, nitashukuru.
Halo dia.
Bonta anaongea.
Ah, Bonta. Vipi?
Mambo sio mazuri.
Kuna nini?
Peter ametoka duniani.
Kuna nini?
Amefariki.
Amefariki.
Ndio amefariki.
Amefariki.
Kuna nini mama?
Amefariki.
Nani amefariki?
Peter. Peter. Peter!
Sayuni,
Kuna makao mazuri sana.
oh, Sayuni jamaa, oh, hakuna milima, oh, ni la tele
Kuna makao mazuri sana. Kuna makao mazuri sana. Kuna makao mazuri sana.
sana kwa Baba
Kuna makao mazuri sana.
sana, jamani mbingu,
Kuna makao mazuri sana.
oh, jamani mbingu,
Kuna makao mazuri sana.
oh, hakuna shida, oh, ni raha tele,
Kuna makao mazuri sana. Kuna makao mazuri sana.
oh, Sayuni jamaa, sana mbinguni,
Kuna makao mazuri sana. Kuna makao mazuri sana.
oh, hakuna njaa,
Kuna makao mazuri sana.
oh, ni furaha tele,
Kuna makao mazuri sana.
oh, tendeni sote, oh, jamaa mbinguni,
Kuna makao mazuri sana. Kuna makao mazuri sana.
oh, mbinguni jamaa, oh, mbinguni,
Kuna makao mazuri sana. Kuna makao mazuri sana.
oh, mbinguni jamaa, oh, ni tambalale,
Kuna makao mazuri sana. Kuna makao mazuri sana.
oh, furaha tele,
Kuna makao mazuri sana.
oh, kwa Baba,
Kuna makao mazuri sana.
oh, kwa Baba jamaa, oh, ya mbinguni.
Kuna makao mazuri sana.
Kuna makao mazuri sana. Tumsifu Yesu Kristo, watu wa Mungu. Watu wa Bwana, tumsifu Yesu Kristo. Andiko letu la leo linatuambia kwamba kama vile baba ahurumiavyo watoto wake, ndivyo Bwana anavyohurumia wamchao. Kwa maana yeye anatujua umbo letu. Na kumbuka ya kuwa sisi tu mavumbi. Mwanadamu siku zake zi kama majani, kama ua la kondeni ndivyo astawivyo. Maana upepo hupita juu yake, kumbe haliko, na mahali peke hapalijua tena. Bali fadhila za Bwana zina wamchao tangu milele hata milele, na haki yake ina wana na wana. Na hilo ndilo neno la Mungu. Binadamu tu mavumbi, tumeumbwa kwa udongo na tunarudi kwa udongo. Yatubidi tutenda haki tukiwa bado ulimwenguni, kwa maana nyumba milele ndipo kama alipolazwa mwenzetu Peter.
Umpambe kaka maua, hae maua, umuone tena maua, hae maua, oh maua, hae maua, umuone tena maua,
Samahani sana Peter, kama hapo ulipo unanisikia, nilikupenda sana Peter, na nilipenda uwe mume wangu, na ndio maana nilidiriki kwenda kwa mganga ili kukuepusha na kifo, lakini Mungu hakupenda. Naomba Mungu ailaze roho yako mahali pema peponi. Amin. Hello, my dear friend. Karibu.
Asante za jioni.
Safi, karibu.
Asante. Vipi? Mbona leo umetoka kazini?
Mawazo shoga.
Mawazo? Mawazo ya nini tena?
Karibu kae kwanza.
Okay, maana umenishtusha kweli Lolita.
Ondoa hofu.
Au umepata mwanaume mwingine shoga?
Hapana, sijapata.
Kumbe kuna nini tena? Maana simu yako imenishtua.
Joy, unajua wewe ndio ulinishauri kwenda kwa ule mganga
Ndiyo, mganga Kigwasi.
ili Peter asife. Lakini nashangaa dawa zimefanyika, lakini Peter amekufa kama wanaume wengine waliotangulia. Sasa inakuwaje?
Sikia Lolita. Unajua waganga wengi mara nyingi tiba zao huambatana na masharti. Sasa inawezekana.
Tumevunja masharti, sio eh? Mimi sikubaliani na hilo Joy.
Okay, sawa. Kama ukubaliana na hilo, lakini mzee Kigwasi pekee ndio kutueleza ukweli. Kwa nini Peter amefariki? Ilhali dawa zote alizotupa tumezitumia.
Mimi nafikiria vingine Joy.
Unafikiria nini tena?
Joy, wewe unanijua vizuri sana mimi kwamba mambo ya kwenda kwa waganga huwa sipendi, na hata kwa mzee Kigwasi nilikwenda kwa shinikizo lako.
Ah, nilikulazimisha sio?
Sio hivyo, ila nilikukubalia kwenda kwa mganga ili kukuthibitishia kwamba mambo hayo ni upuuzi mtupu.
Okay, inawezekana ikawa ni upuuzi mtupu, lakini kwa upande mwingine si upuuzi. Hebu fikiria mwenyewe, kwa nini hao wanaume wote wanataka kuoa wanafariki dunia?
Ni bahati mbaya tu.
Bahati mbaya wanaume watano, hushtuki tu. Hebu nikuulize, yuko wapi Joy? Yuko wapi Fakiri? Eh? Yuko wapi Ayubu Mapesa? Yuko wapi John Gongo? Na Peter Ndunguru tumemzika wiki mbili sasa.
Sawa Joy, mimi nimekuita ili unisaidie kutatua tatizo na sio kuniongezea matatizo Joy.
Okay, mi naona njia kutatua tatizo hili ni kurudi kwa Kigwasi ili tujue ni wapi tulipokosea.
Mimi bado akili yangu hainitumi kung'ang'ania mambo hayo ya waganga.
Sawa, tuangalie njia nyingine, lakini mimi bado nawaza turudi kwa Kigwasi.
Haya, nipe muda nizidi kufikiria ushauri wako.
Sawa Lolita, lakini usichukue muda mrefu kufikiria. Tukaenda kwa Kigwasi akasema hawezi kutusaidia kwa sababu tumechelewa.
Ondoa hofu.
Chite chite ukae. Na wewe unajua haya maneno yana maana gani?
Sijui shoga, ningejua ningekuuliza
Ipo kazi. Lakini yaonekana kama ni maneno ya kilugha ya makabila ya hapa kwetu. Chite ukae.
Hata sijui ina maana gani
Ulisema ile sura ile bibi kizee unaifahamu?
kabisa Joy. Nitakuwa namfahamu lakini sikumbuki niliwahi kukutana naye wapi.
Sasa tutafanya nini shoga yangu?
Nafikiri wakati mwafaka kurudi kwa Mzee Kigwasi.
Okay, lakini mimi inabidi niende kazini. Alafu kesho
Ah, Joy. Haina haja kusubiria kesho. Tafadhali naomba twende leo leo. Unajua mwenzako sina raha.
sijali Lolita.
Asante Joy. Vipi, mbona hatoki?
Atatoka tu, usihofu.
Katusikia ni?
Atusikie mpaka huku nje. Basi atakuwa na masikio gani?
Unajuaje? Labda hivyo vibuyu ndo vina sauti vyake.
Mkanipe mtule dawa, mkanipe mtule dawa, mkanipe mtule dawa, mkanipe mtule dawa.
Kulukutanta mamtetele. Mama, kwa Kingwasi popote ulipo kwenye kona ya dunia hii, nandikia hata ukikoa sembuse ukiwa hapa Kilingeni.
Samahani babu.
Nilishakundamee kabla hujazungumuza. Mama, Kingwasi mwana wa Kingwasile huwa hatetwi na mtu aliyopo juu ya tumbo la dunia hii, labda akiwa ndani ya tumbo la dunia ndio anaweza kuniteta akiwa amekufa. Hey.
Babu, yule mchumba wa rafiki yangu Lolita amefariki.
Unaona sasa? Unaona Joy?
Tuliza munka Lolita.
Mama, mambo haya ni mandito.
Una maana gani babu?
Kolokutanta mantetele. Mimi Kingwasi mwana wa Kingwasile sishindwe na kitu juu ya dunia hii. Sijawahi kushindwa na sintoshindwa, lakini jambo lako ni zito mama, nzito sana, na ndio maana nimeshindwa kumzuia Peter asife.
Sawa babu, naomba tusaidie. Pesa sio tatizo.
Mama, mimi siangalii pesa, na kama utatumia pesa kwenye jambo lako, basi utapoteza pesa nyingi sana, na mwisho wa siku chite chite ukae.
Ha? Babu, umelijuaje neno hilo? Na lina maana gani?
Kulukutanta mantetele. Mama, hakuna jambo juu ya dunia hilo mimi nisijue.
Ha?
Hey.
Sasa ufumbuzi wa tatizo lake ni nini?
Mbona ufumbuzi upo wazi? Chite ukae,
Sawa, ina maana gani?
maana yake rudi nyumbani.
Rudi nyumbani?
Ndio nini?
Rafiki yako anatakiwa arudi nyumbani, yani afe.
What?
Ndio unatakiwa ufe, kufa kwako ndio kurudi nyumbani.
Ina maana kurudi nyumbani kwenyewe ni kufa?
Ndio mama.
No. No, no, no Joy. Huu ni uongo mtupu. Ha?
Tulia basi Lolita.
Hapana Joy, siwezi kufa.
Tulia basi.
Kulukutanta mantetele. Mama, kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke lazima afe.
Ndiyo babu, lakini si kirahisi hivyo. Kifo sio mchezo.
Mama, rafiki yako wazazi wake wote wawili wako wapi?
Wamekufa.
Mtu akifa roho yake inakwenda wapi?
Ahela.
Vizuri sana. Sisi Aera tunaita mji wa wafu. Watu wote waliokufa kwenye uso wa dunia hii wapo huko, wanasubiri siku ya hukumu, siku ya malipo.
No, mimi siamini hivyo. Mtu akishakufa roho inakuwa inaenda mbinguni, inasubiri hadi siku ya malipo, na mwili unabaki ardhini.
Mama, utaamini siku tatu zijazo Utakapokuwa mgeni katika mji wa wafu, unatakiwa urudi nyumbani Lolita.